Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Sio sisi sababu sana sana hatufikirii mchezo wa tarehe 16 kwa sababu mchezo wa tarehe 16 ni mchezo mdogo sana. Sisi ambao mchezo tunaofikiria ni klabu bingwa. Ndo mechi ambazo tunazifikiria sisi, lakini za Tanzania sisi tunakunguta tu. Waliobaki wote sisi tunaburuza tu. Hamna netuweza tena. Sisi Simba ni klabu kubwa. Tulifikiria labda sisi ndo marole model wao, tulifikiria labda wanaweza kidogo wakajitahidi taidi. Umeona, lakini hamna kitu, hamna kitu. Tulikuwa tunatarajia sio. Umeona wameshindwa kutufuata si marole model wao. Wamechekeshwa chekeshwa na wametoka polini maskini watoto watu Geita huko ndani ndani kwenye migodi huko, wamekuja mjini bado wanawasumbua. Sasa sijui wapewe nini, labda donda wafukuze nzi sasa.
Bwana, unamsikia kauli zake?
Nimemsikia. Kikubwa sisi tumepita, tumeenda hatua inayofuata. Yaani hii Yanga, yani kila watu wababe, viongozi wababe, wachezaji wababe, mpaka mashabiki wababe, alafu bado tunacheza kibabe, mashabiki tunashangilia kibabe. Yani Yanga tumekamilika kila idara.
Umemsikia? Hawachezi mpira, wanacheza kibabe.
Ndio kila kitu tunacheza kibabe.
Mpira hakuna, wanacheza kibabe. Sasa sisi nimekuja kuangalia burudani.
Wewe umekuja kufanya nini? Mechi sio ya kwako. Burudani kutoka kwa wananchi.
Nimekuja kuangalia burudani, alafu nilichokitarajia sicho.
Kutoka kwa wananchi. Wewe jana hujapata burudani, ila burudani umeipata kwa wananchi.
Wewe umeona nini jana? Wewe umeona nini jana?
Lede ile, netball ile, netball ile, netball ile.
Eti ameona lede, ameona lede netball.
Kuna mpira pale.
Sisi jana wanaume wamekuja kucheza mpira.
Huu ndo mpira, huu ndo mpira. Mpira gani? Kuna mpira pale?
Jana mechi ya wanaume imefanyika.
Hakuna mpira wote. Hamna mpira wote. Hamna mpira.
Hamna mpira. EF kawafunga, sisi tumempiga ngapi?
Hamna mpira. Ndio maana umekuja kuenjoy mpira kutoka kwa wananchi.
EF alikufanyaje?
Kanifanya nini?
EF alikufanyaje?
Anakusubiri kule kwao. Anakusubiri kule kwao.
Mjibu swali, EF alikufanyaje?
Walikuimbia kabisa bado Simba, bado Simba, bado Simba.
Sasa
Mbalali kule utoki wewe, mashamba ya mipunga yale uchomoki.
wewe kwao unaenda kumpiga 8.
Utoki. Atoki.
Huku si nimempiga siku za kazi.
Wewe umpige nane nani?
Kule naenda kumpiga wiki. Huku siku za kazi, kule wiki.
Nani umpige nane? Wewe subutu. Bado Simba kule uchomoki, ule uwanja utoki bado wewe unakalia.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza. Bwana sikiliza, naomba unikariri, naomba unikariri, afu nitafute.
Oya, alafu sikia nikwambia tarehe 16 nakusubiri na wale wazee wako.
Tusipompiga 8 ndio. Sasa tarehe 16 kwa shughuli hii bwana.
Tarehe 16 na wale wazee wako nakusubiri.
Kwa shughuli gani uliokuwa na wewe?
Tarehe 16 nakusubiri pamoja na hao wazee wako nije nikunyoshe.
Subiri tarehe 16.
Hii ndo Yanga.
Sasa kwa kazi gani ambayo unaiweza?
Hii ndo Yanga nije ubingwa mimi natangazia kwako.
Kazi gani ambayo unaiweza usubiri tarehe 16? Ubingwa wewe.
Mechi na Mbalali unafungwa na mimi nakufunga, ubingwa ndo unamaliza.
Wewe ndo wewe sikiliza, nitakuonea huruma.
Kwanza bosi wenu alishakubali kwamba sisi ubingwa tumeshafeli. Sasa unakataa nini? Bosi wako ameshakubali kwamba sisi ubingwa, kashakubali kwamba sisi ubingwa basi.
Sikiliza. Tusubiri tarehe 16. Tunasubiri tarehe 16, tutakachomfanya ndo atasimulia.
Wewe hamna.
Usingekuwa kadi nyekundu leo, wangepigwa.
Na atupige nani?
Na 100%.
Nani atupige nani? Atupige 100% kutoka wapi?
Ingekuwa sio kadi nyekundu wangepigwa.
Na nani?
Hawa.
Na nani? Na nani? Nani atupige?
Kwani umecheza na nani?
Nani?
Wewe umetoka kwenu umekuja kuangalia burudani.
Wewe mwenyewe umetushindwa.
Hawa ndio wananchi.
Kwa shindwa nini? Mimi nakwambia isingekuwa kadi
Hawa ndio wananchi.
Muulize tumefungwa na timu gani?
nyekundu mlikuwa mnapitia wapi? Wameweka full mkoko lakini
Yeye ametuweza kutufunga.
Swali unaulizwa tumefungwa na nani?
wapi? Full mkoko.
Wewe nakuuliza swali.
Watu wanacheza 9 kama wanacheza 10 vile.
Tumefungwa na nani?
Wewe tumefungwa na nani?
9 lakini kama 10.
Tumefungwa na nani?
Tumefungwa. Wewe umeweza kutufunga
Tumefungwa na nani?
Nani?
sisi. Sisi umeweza kutufunga sisi wewe.
Tumefungwa na nani?
Sisi usubiri tarehe 16.
Nini? Beki mwenyewe
Kwa uwezo huu.
Kwa wale wazee, kwa wale Onyango.
Onyango. Onyango.
Onyango
Onyango.
Onyango
kwa wale wazee.
Onyango.
Wandakidi yule. Onyango ni
Kwa Onyango.
Unaongea nini huyu?
Wandakidi. Yule ni Wandakidi ana miaka 24 Onyango le pale.
Wewe unaongea nini? Kwa Onyango.
24 Wandakidi
24.
Tulia, tulia.
from Kenya.
Miaka 24 ya Kenya ukichenji Tanzania ni miaka mingapi?
Wewe vipi wewe?
Miaka 50.
Miaka
Yaani wewe
Miaka 24 ya
24 ya Kenya
yule ni Wandakidi.
Kenya, ya Tanzania ni miaka 50.
ukichenji Tanzania ni mingapi?
Subiri kwa.
Miaka yule kasoma na Ruto.
Wewe ushakuona miaka ikachenjiwa, ushakuona miaka ikachenjiwa.
Unasikia brother? Onyango kasoma na Ruto.
Hamna kitu kama hicho.
Onyango kasoma darasa moja na Ruto. Mnatuletea shindane na Yanga watoto kina Moloko.
Ruto yupi?
Na Onyango
Wewe
Anaiwaza
kama
Sikiliza baba.
kazi ya Musonda.
tatu na
wenyewe wanasema Onyango apate majeruhi, Onyango apate majeruhi.
Change miaka 24 ya Kenya ukileta Tanzania ni miaka 86.
Tunachofia sasa hivi,
Ndio nini?
Anaongea na nini huyo?
tunachofia ni hivi,
Ndio nini?
Yule babu.
tusije tukaja tukaua uwanjani,
Wewe vipi?
na Manula
Kuwa nini?
maana tunacheza na wazee.
historia yake akiona mechi anafungwa tu na Yanga anaanza kuumia. Kwa hiyo tarehe 16 toke aumie Manula.
Mnacheza na wazee kina nani? Unamzungumzia mzee nani?
Mzee Onyango tangu aja
Nani mzee? Pale una
Hadi
kila mwaka.
subiri. Wale ni vijana wazoefu, vijana wazoefu.
Inoka mwezi Mayele. Inoka jana kamkimbia Mayele.
Nisikilize sasa,
Vijana wazoefu ndo hapo Simba.
una wasiwasi na Yanga?
Onyango na wengine kibao.
Wewe una wasiwasi na Yanga hii hapa, hii unayoiona hii hapa, hii Yanga ya Musonda, Yanga ya Mayele.
Yanga ipi? Ipi ni wanasiasa nayo? Yanga hii? Hii Yanga iliyocheza leo. Yanga iliyocheza leo. Wamecheza mastreka wote.
Mara yako ya mwisho lini?
Subiri.
Umepata lini matokeo mara ya mwisho?
Subiri kwanza, mastreka wote wamecheza.
Hatukatai.
Mzinze, Kacheza.
Sawa.
Mayele kacheza.
Sawa.
Mastraka wote hao.
Sawa.
Musonda, mastraka wote wamefunga goli ngapi?
Sawa. Sawa sawa. Ya? 1-0.
Mastraka moja.
1-0.
Baada ya nini?
Baada ya nini?
Baada ya mchezaji wa Geita Gold kupewa kadi nyekundu.
Baada ya nini? Kwani kadi kazi yake nini?
Nini? Sasa si wanacheza pungufu? Watu wamecheza 9 kama wamecheza 12 babu.
Ili ngoja. Umecheza sawa sawa sawa.
Mbungi limepigwa kisawa sana hawa watoto. Wewe unacheza Geita Gold.
Refa sio mwenda wazimu atoke tu, mbona hajakupa kadi?
Nani?
Wewe refa hajakupa kadi.
Sasa ndio maana nazungumziaje? Isingekuwa kadi nyekundu, goli lisingepita pale.
Kwani Geita mara mwisho kumfunga Yanga lini?
Hakuna usinge bwana wewe. Katika swala la mpira hakuna usinge.
Hatuzungumzii mara mwisho kumfunga. Tunazungumzia mpira uliochezwa leo.
Lini Geita? Lini Geita?
Wale wamepanda basi, wamechoka, nyie mmetoka hapo
Sawa, wapande basi.
Alafu
Kwani
na bado
mwambie
EF kapata nini?
mmewashindwa.
Laza, nisikilize, mwambie Geita. Geita leo tumempiga kutokana na msemaji wao
EF kapata nini?
Subiri, tulia, tulia kwanza Taratibu.
kafiwa na ndugu yake. Hivi unajua msemaji wao kafiwa? Wao tuna huzuni. Tuna huzuni.
Una huzuni wa nini?
Ndio maana Geita bwana tunakupiga kimoja tu kutokana na msemaji wenu ana msiba.
Huzuni ya nini? Wewe wapapatu hii mara si Molsoni, yani
Wewe nini sasa utampigaje mtu nyingi ana matatizo, muongezee shida.
Goli ngoja.
wachezaji wote Yanga nzima.
Utamuongezeaje shida mtu?
Goli moja la Yanga.
Kasolo Nabi tu alikuwa atakaingie.
Goli moja
Kasolo Nabi alikuwa atakaingie uwanjani.
Utamuongezeaje shida mtu ana matatizo?
Ndio hivyo tuko.
la Yanga, ngoja. Goli moja la Yanga lina pointi ngapi? Hilo goli moja la Yanga limepatikana pointi ngapi?
Goli la nini la Yanga?
Yanga eh.
Pointi 3.
Ha?
Pointi 3.
Au haina pointi? Kapita hajapita?
Kapita, lakini tunazungumzia ushindi wa papatu papatu.
Ha? Eh. Laza wewe
Hawa sasa hivi
Subiri, subiri.
Laza umeipata hujaipata?
Subiri. Laza ipi? Kuna laza aliyoipata pale uwanjani?
sikiliza bro, hawa hawezi kujifananisha na Yanga.
Wewe hamna laza yote aliyoipata.
Sasa hivi
Walikuja kufanya nini leo?
Nani?
ukiwagusa atakwambia
Wewe
Mimi nimekuja kuangalia mpira burudani,
wachezaji kama Chama.
Mpira wa nani?
sijauona, sijaona.
Mpira wa nani? Alicheza nani?
Jana nimeenjoy.
Alikuwa anacheza nani?
Nilitaka na leo ni enjoy,
umewapata kina nani?
Jana ameenjoy na nini?
mtani acheze mpira mzuri.
Jana umeenjoy mpira gani?
Hamna.
Enjoy nini?
Wewe hujaona mpira ulichezwa jana?
Upi?
Wewe hujaona mpira ulichezwa jana?
Tuongee kwa fact basi. Tuongee kwa fact.
Tuwae football ndio.
Tuongee kwa fact.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?